Kashfa ya kujinyea kwa Mheshimiwa Lowassa ya muibua mbunge Msukuma na kumuomba radhi Mheshimiwa Lowassa. Karibu ndugu mtazamaji wangu katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari nilizoweza kukuandalia hapa ni kuhusiana na Mheshimiwa Lowassa kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kingine ni kukumbusha kuhusiana na kauli mbalimbali ambazo ziliweza kuongelewa kuhusiana na Mheshimiwa Lowassa wakati alipokuwa Chadema. Lakini kingine ni kauli ya Mheshimiwa Msukuma kuhusiana na swala la Mheshimiwa Lowassa kujisaidia haja kubwa wakati wa kampeni. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na salamu za Mheshimiwa Jakaya Mrisho KIKWETE ambazo ameweza kumkaribisha tena Mheshimiwa Lowassa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini mbunge wa Nzega mjini Mheshimiwa HESEIN BASHE ameweza kuziita kama ni kashfa kwa sababu Jakaya KIKWETE ndio aliyeweza kusababisha Mheshimiwa Lowassa kuondoka katika Chama cha Mapinduzi. Basi ndugu mtazamaji wangu, tuanze na hii habari ya Mheshimiwa KIKWETE kumkaribisha Mheshimiwa Lowassa katika Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa KIKWETE aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara. Akaweka caption hapo kama unavyoweza kuona na kuweka picha ambaye yupo yeye na Mheshimiwa Lowassa. Lakini Mheshimiwa HESEIN BASHE aliweza kuandika kwamba, akaweza kumjibu Mheshimiwa KIKWETE kwamba ulimdhalilisha, ulimfrustrate, ulimbebesha mzigo usiokuwa wake, ulichafua heshima yake. Na 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye baada ya mkutano mkuu, ulifunga milango. He left CCM because of failure of your leadership and not because of ideological difference. Basi hivi ndo alivyoweza kuongea Mheshimiwa HESEIN BASHE kuhusiana na karibu hiyo ya Mheshimiwa KIKWETE tena katika Chama cha Mapinduzi. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kingine jana Mheshimiwa Lowassa ameweza kurudi rasmi katika Chama cha Mapinduzi na kupokelewa na kukaribishwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Basi na hivi nikukumbushe tu kwamba haya ndo mabadiliko ambayo alikuwa anahubiri Mheshimiwa Lowassa wakati wa kampeni za mwaka 2015. Kama unavyoweza kuona, watu walikuwa ni wengi, watu walimpokea, watu walimfurahia na walihudhuria kwa wingi sana katika kampeni zake. Lakini ndo hivyo tena, hamna jinsi ila nimeweza kukuandalia misemo mifupi iliyoweza kusemwa na Mheshimiwa Mbowe, lakini na caption ambayo imeweza kuongelewa na Mheshimiwa Msukuma ambazo utaziona mara baada ya maudhui haya ambayo naweza kukuonyesha.
Alifanya nini pale stendi ya Chato? Watanzania hawajasikia. Alifanya nini pale stendi ya Chato? Alijinye. Maana watu wanadhani tunatania. Mimi sijawaambia msema alijinyea, mmesema nyinyi mlioenda kwa mgombea wa Ukawa. Alifanya nini pale stendi ya Chato? Watanzania hawajasikia. Alifanya nini pale stendi ya
Usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi.
Alijinye? Maana watu wanadhani tunatania. Mimi sijawaambia msema alijinyea, mmesema nyinyi mlioenda kwa
Mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hulitumia. Nikakutana na andiko lililotoka katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2. Sijui mnaniruhusu nilisome. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sisi si wote walio wa kwetu tuliokuwa nao. Wachadema na wasio wanachadema, Watanzania wote wanaoipenda haki katika taifa hili, hiki sio kipindi cha kuyumba, hiki ni kipindi cha kuimarika. Muda mfupi nilikuwa napitia maandiko mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hulitumia.
Nikakutana na andiko lililotoka katika
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je? Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Rais 2020.
Nimesema na naomba nirudie tena, kama chama changu pamoja na vyama tunavyoshirikiana navyo na Watanzania wanaotuunga mkono watasema kwamba mimi nafaa kuwakilisha chama changu pamoja na vyama vingine ambavyo tunashirikiana navyo, niko tayari kufanya hivyo.
Uchaguzi uliopita ambaye amesimama kupitia Chadema alikuwa Edward Lowassa. Umeshamfahamisha kwamba kutakuwa na kama mpambano baina yake na wewe?
Hapana, hapana cha mpambano, hapana cha mpambano. Nani atakayegombea ni uamuzi sio wa kwangu binafsi, sio wa Lowassa binafsi, sio wa mwenyekiti Mbowe binafsi, ni uamuzi wa vikao vya chama. Inawezekana kabisa kwamba kwenye vikao vya chama wanachama wangu na viongozi wenzangu.
Naona ushatangaza nia kugombea urais 2020.
Nimesema na naomba.